Mbali kabisa katika bahari kuu, ambapo maji yake yalikuwa ya buluu na yenye kung'ara kama almasi. Chini ya bahari hiyo hakukusikika sauti yoyote kutoka ardhini. Kulikuwepo na mfalme pamoja na watu wake. Tusifikirie kuwa chini ya bahari hakuna maisha, bali kuna mchanga tu wa manjano na majabali. Hapana, kulikuwa na maua ya kupendeza na mimea ya maajabu ambayo mizizi yake ilikuwa ni mepesi kiasi ya kwamba mtikisiko mdogo tu wa maji ya bahari, basi mimea hiyo hutikisika. Samaki wakubwa na wadogo wote walikuwa wakipita kati ya mimea hiyo. Tokea alipofariki Malkia, mfalme aliishi yeye na mama yake na watoto wake sita. Mama wa mfalme ndiye aliyekuwa msimamizi wa shughuli zote za ufalme. Mfalme aliwapenda sana binti zake na alikuwa akihofia siku moja watakuja kudhuriwa na binadamu huko ardhini. Hivyo basi alikataza mabinti hao kuogelea juu ya bahari hadi watakapofikia umri wa miaka 16. Yule binti mdogo wa mwisho alipenda sana kusikia hadithi za ardhini. Basi kila siku alikuwa akimtaka bibi yake amhadithie habari za nchi kavu, zikiwemo meli, watu, miti, miji na wanyama. Bibi yake alimwambia, ukitimia miaka 15 utapata kwenda juu ya bahari, utawaona ndege wazuri wakiimba kwenye miti, miti ambao maua yake inatoa harufu nzuri kabisa.